Vuka Yordani ni kipindi cha mafundisho ya neno la Mungu kinacholetwa kwako na mtumishi wa Mungu, Askofu Mkuu wa Makanisa ya Grace Evangelical Church Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe. Ndani yake kuna mafundisho ya neno la Mungu, maombi, maombezi, unabii, ushuhuda, kufunguliwa, uponyaji na injili iliyojaa nguvu za Mungu, ishara na uzima wa Kristo. Yote ni ndani ya kipindi cha Vuka Yordani.
Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Karibu tujifunze pamoja ili ujengwe kiroho. Kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya laana. Kwa mara nyingine, kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina ya kufunguliwa jijini Arusha. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 4 akifundisha.
Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Na Yesu Kristo atakuwepo kufungua watu waliofungwa na laana za kila namna, akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama wamekufunga nafsi yako, sasa nafungua nafsi yako na laana za magonjwa uliotamkiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu hiyo nguvu. Kama
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililopo Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka, ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru, maana huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Farao, achilia maisha ya watu hawa. Kama hawa wanavyofunguliwa, nawe achilia watu hawa wafunguliwe.
Popote ulipo, bila kujali imani ya dini yako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Sikiliza, kuna aina wa malaika. Kuna malaika wanaomwakilisha Mungu, wakija hawaharibu wanadamu. Wakija kwako wanatumwa na Mungu, wana sauti ya Mungu. Unamkumbuka mwanamke aliyebeba ujauzito wa Yohana Mbatizaji? Nani alitumwa kwake? Ni malaika. Ni sawa sawa. Naye anaitwa nani? Malaika Gabrieli. Wakati Yesu anataka azaliwe katika ulimwengu wake wa roho, aje kwenye ulimwengu wa damu na nyama, nani alitumwa kwa Mariamu? Ni malaika. Anaambia, nimekuja kukupasha habari njema. Ni malaika mwenye sauti ya Mungu. Malaika wa Mungu anatoka mbinguni ana sifa ya kulinda. Sema ana sifa ya kulinda. Waebrania 1 mstari wa 14 anasema, je, hao sio malaika waliotumwa kwa ajili ya wale wanaorithi wokovu? Kwa hiyo wanatumwa kuja kukulinda sawa sawa na Zaburi 34 na ule mstari wa 7 asema malaika wa Bwana hufanya kituo kwao wamchao Bwana. Namba 2, malaika hufanikisha njia za watu. Mungu akikwambia naenda kukubariki, anaachilia malaika mwenye sauti yake, mwenye nguvu zake, anakwenda kukutetea upite mahali ambapo huwezi kupita ukapite. Unanielewa? Unakumbuka kitabu cha Kutoka sura 23? Mungu alimtuma malaika akina Joshua, wakati huo wameachiwa wanatembea. Joshua anang'aa macho, anaona mtu mbele yake, na yule mtu hayuko upande wa adui wala hayuko upande wa kwao. Anamuuliza swali, Wewe uko upande wetu au upande wa adui? Anasema la, mimi nilikuja niliamiri wa jeshi la Bwana. Maana yake anasema ninyi kama mnakaa upande wa Bwana, mimi nimetumwa kwa ajili yenu ili niwafikishe kwa Mkanaani, kwa Mhivi, kwa Myebusi. Na Mungu anasema wala msimtie kasirani, maana hata wadhamee dhambi zao, kwa sababu jina langu Mungu limo ndani ya huyo malaika. Hebu sema amina kama unanielewa. Unamkumbuka mzee Abraham katika kitabu cha Mwanzo sura 24 na ule mstari wa 40. Mzee Abraham anataka Isaka apate mke. Anamtuma yule Mdameski aliyekuwa amemiliki boma lake na kulinda mali zake. Anamwagiza yule Mdameski, nataka urudi nilikotoka ukamtafutie kijana wangu mke, maana mimi nimezeeka siwezi kutembea, mke wangu naye mama Sara hapa hawezi kutembea, na kutuma wewe bado na nguvu. Yule Mdameski alikuwa na mcha Mungu kwa sababu anatembea na agano la Abraham. Akamwambia, mimi nitajuaje kuwa binti huyo ndio anafaa kwa kijana wako? Na itakuwaje jambo hilo? Si vizuri kijana wako mwenyewe angeenda kutafuta. Akasema, kijana wangu sitaki arudi huko, arudi huko nilikotoka. Akamwambia, njoo nikuapie. Angalia watumishi wa Mungu ambao walijua malaika wanatembea pamoja nao. Leo watu wengi hawaoni huduma za malaika, lakini tunaona huduma za maandiko matakatifu ambayo tunayasoma miaka na miaka hayatoi matokeo. Yuko wapi Mungu wa Biblia? Anambia njoo nikuapie. Ina maana mtu huyu alisikia uongozi wa Mungu. Watu wengi leo ni watumishi na watakatifu, wanabuni tu maandiko, hawasikii uongozi wa Mungu. Wanataka tu kusema wapate heshima, waonekane wanafaa. Ndio maana unaona manabii wa kale, agano la kale, likuwa huwaoni kwenye kadamnasi ya watu. Ni watu waliotengwa na madhabahu, ni watu wanaokaa mbele za Mungu, wanasubiri neno kutoka kwa Mungu. Na Biblia inasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ukijifunza jambo hili, lazima usikie kutoka kwa Mungu, hata kama Mungu atasema kupitia neno lake, lakini amekusikizisha sauti yake. Kutoka hapo ndipo utaupindua ulimwengu, ndipo yasiyowezekana yatawezekana, ndipo utaiamuru kansa ondoka. Sawa, umesikia kutoka kwa Mungu, itaondoka. Na mimi nimesikia kutoka kwa Mungu, majini hayatakaa Tanzania, hayatakaa kwa watakatifu, hayatakaa kwa wacha Mungu. Mungu anataka tu chombo gani kitasimama akisikizishe neno lake ambalo yako kwenye Biblia. Akamwambia njoo. Akaenda yule mzee, mtu wa heshima, mwenye agano la Mungu, anamwambia huyu mfanyakazi, leta mkono wako, ingiza kwenye uvungu wa paja langu. Wewe utaweza kufanya hivyo? Ni kitu kigumu. Ambia baba, inakuaje? Sema nataka nikuapishe. Akaweka mkono wake kwenye paja la baba, alafu akamwambia, nakutuma uende, Bwana ambaye naenenda mbele yake. Soma hapa Bwana, kitabu cha Mwanzo sura ya 24, twende tutafute mstari wa 40. Angalia maongezi yote huko niliyokuwa nakueleza unaweza ukayapata. Kuanzia 39 nilikueleza, asema nikamwambia bwana wangu, labda huyo mwanamke hatafuatana na mimi. Si anamweleza vizuri? Angalia comment anaitoa mzee Abraham. Akaniambia, Bwana ambaye naenenda machoni pake atapeleka malaika wake pamoja na wewe, ataifanikisha njia yako, nao utamtwalia mwanangu mke katika jamaa zangu na wa nyumba ya baba yangu. Maanake Mungu alimsemesha, tuma mtu huyu, nitaongoza brain zake, nitaongoza akili zake, nitaongoza hatua zake, mimi ndio naenda kukuchagulia mke wa kijana wako. Huyu ni chombo tu ambacho ili aonekane kibinadamu yuko, lakini mimi Mungu naenda kumchukulia Isaka mke na kumletea hapa. Bwana ambaye ninaenenda mbele zake, hajasema Bwana anaenda, asema atamtuma malaika, nayo malaika ataifanikisha njia yako.
Na ndio maana akasema imani ya Biblia iko wapi? Sio hii ya kusoma maandiko matakatifu siku na mchana. Hiyo unajifunza juu ya theology. Ili Biblia iwe neno la Mungu lilo hai, lazima ukae umsikilize mwenye kuiandika Biblia. Naye anaitwa Mungu kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Yeye atakupa neno linaloshuka kutoka mbinguni, maanake wazo la Mungu kutoka mbinguni. Ndio maana anasema imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Ndio maana wengine nao wanakaa na mizimu, wanasikia neno kutoka kwa miungu yao, lakini la Kristo la kubadilisha ulimwengu huja kutoka kwa neno la Kristo, sio neno la dini, neno la Kristo. Say amen. Waliopindua ulimwengu Agano Jipya walikuwa wanasikia. Bila kusikia hawatoki kwenye maombi. Nenda muulize Matendo ya Mitume sura ya 6. Wakati wote wanaona baraka zinakuja, wakaanza kugawia mitume, wanaanza kugawa na vyakula, kuwagawia wajane na wasiojiweza na hapa na pale. Siku moja Mungu awaambia, nyie mnafanya ujinga, mmeacha wito wenu. Wakasema si vema sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumu madhabahuni. Chagueni watu wenye hekima waliojaa Roho Mtakatifu, tuwaweke kwenye nafasi hii, na sisi tutaenda kukaa mbele za Bwana na kusikiliza neno lake na kwenda kuhudumu kwenye madhabahu yake. Say amen, church. Ndio maana ukisoma hapo chini nasema Biblia walipokaa kwenye hiyo nafasi, Biblia inasema Bwana akawatumia kwa ishara na miujiza, kanisa likazidi kuongezeka. Na Marko sura ya 16 anasema saa hiyo Bwana amefufuka, amewaaga, amekwenda mbinguni. Lakini anasema hawa mitume wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi, ishara na miujiza, kwa kulithibitisha lile neno kwa ishara na miujiza, kwa kulithibitisha lile neno, sio kuthibitisha maandiko. Kulikuwa na vitabu vitano vya Agano la Kale. Kuna kitabu cha Mwanzo, kitabu cha Kutoka, kitabu cha Walawi, kitabu cha Hesabu, kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kuna nabii mbalimbali zimeandikwa, inaitwa Gombo la Chuo. Akina Isaya walitabiri, ambao ziliandikwa. Akina Yeremia walitabiri, kaandikwa. Lakini Agano Jipya asema Bwana wakatoka wakahubiri kote kote, Bwana akitenda kazi pamoja nao kwa ishara na miujiza, akilithibitisha lile neno. Neno gani? Imani chanzo chake ni kusikia, na kusikia huja kwa neno la Kristo. Say amen. Ikifikia hapo hakuna lisilowezekana. Tusipofikia hapo, kila kitu kitakuwa kwa neema. Neema maana yake inaweza kutokea au isitokee, sio lazima. Lakini Mungu akishuka ni lazima, watake wasitake, mlima utang'oka, utatupwa huko na itakuwa. Sema amina. Mlima wa majini na malana na umaskini utatupwa, uliosimamiwa na majini utatupwa huko, maroho ya kahaba yatatupwa huko, mafanikio yatakufuata pamoja na maisha yako.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi, ni mwaka wa kupewa furaha.
Kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya laana. Kwa mara nyingine, kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina ya kufunguliwa jijini Arusha. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 4 akifundisha.
Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwapo inavunjika, magonjwa yakiwapo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Na Yesu Kristo atakuwepo kufungua watu waliofungwa na laana za kila namna, akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama amekufunga nafsi yako, sasa nafungua nafsi yako na laana za magonjwa uliotamkiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu hiyo nguvu. Kama
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililopo Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka, ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru, maana huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Farao, achilia maisha ya watu hawa. Kama hawa wanavyofunguliwa, nawe achilia watu hawa wafunguliwe.
Popote ulipo, bila kujali imani ya dini yako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu. Ni nani aliye kama wewe Mungu?
Mfalme, Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Katikati ya miungu hakuna kama wewe.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Kwa kazi yako ya msalaba,
Kazi yako ya msalaba
ya thamani Bwana, ya thamani Yesu.
ya thamani, ya thamani.
Ni nani kama wewe?
Ni nani aliye kama wewe?
Kama wewe Bwana
Mungu?
Katikati ya miungu
Katikati ya
hakuna kama wewe
hakuna kama wewe.
Yahweh. Haleluya.
Uliacha enzi yako kwa ajili yangu mimi.
Ukaacha enzi yako kwa ajili yangu mimi. Haleluya, Bwana wa mabwana, kazi yako
Kazi yako ya msalaba
ya msalaba ni ya thamani kwangu Yesu.
ya thamani, ya thamani.
Haleluya, ulilipa deni langu.
Ulilipa deni langu.
Hey, Yesu, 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 haleluya,
Yesu, Yesu, haleluya, amen,
haleluya.
haleluya, amen,
Wewe ni mfalme, wewe ni Bwana, unaishi Bwana, twakusifu Yahweh, twakusifu Baba.
haleluya, amen, haleluya,
Come out. Come out. Get out. You demon. Come out. Come out. Achilia uzima wa Kristo ndani yako. Meachilia uzima wa Kristo ndani yako. Na kutenga na mauti. Mauti imemezwa na uzima. Kristo uhai wake uko ndani yako. Kuanzia sasa mauti hakuna. Naachilia uzima wa Kristo katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Anaitwa Free.
Umetoka wapi?
Sekei baba.
Sekei. Anaumwa nini?
Vidonda vya tumbo kuanzia mwezi wa 9.
Vidonda tumbo. Yesu ameachilia uzima kwake. Inuka mwanamke. Walinena mauti kwenye tumbo lako, Mungu ameachilia uzima wake ndani yako. Msaidie kuinuka atembee kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Tembea mwenyewe, twende. Twende na mimi madhabahuni.
Haleluya,
haleluya, amen, haleluya.
Mwabudu
Aliyefungwa na ulemavu, aliyefungwa na mauti, awe ananifuata kwa mtandao, awe amelala kitandani, ama yuko hapa, au awaye yote aliyelishwa sumu, au yote ambaye anakwenda kufa kabla ya wakati, kama yule binti ambaye Mungu amemuinua kutoka sasa, nawe unafunguliwa hapo ulipo, nawe unafunguliwa hapo ulipo. Nasema poison spirit. Kuna watu walilishwa sumu, kuna watu walilishwa vyakula vya kufisha, kutoka hapo mauti zikaanza kuwafuatilia, kutoka hapo majini yanaanza kufuatilia, kutoka hapo maskini yanaanza kufuatilia, lakini ulikula kama mtu anakula na rafiki yake. Yeyote aliyenenewa kwa kujua au kutokujua, ikawa ni shida ya tumbo, ikawa ni shida ya damu, nasema kutoka sasa mauti imemezwa na uzima, na amuru ya mauti kwa jina la Yesu Kristo mkuu wa uzima, achilia, come out. Mateso ya fungus yanaondoka. Ninaona adui alikuwa amekaa kwenye kizazi, alafu huyo mtu ana fungus. Adui alikuwa amekaa kwenye kizazi, alafu naona mapele, naona fungus. Adui anaondoka. Come out. Mgeni rasmi yuko hapa, yeye alishinda mauti na kuzimu. Come out. Kuna watu walicheza na familia za watu, wakaumiza wana wa Mungu, wakakosa matumaini. Yuko aliyefufuka ambaye amekuumba, ni tumaini lako. Kwa jina la Yesu, kila aliyefungwa ufahamu wake, nafungua ufahamu wako, akili inafunguka, unarudi kuwa normal in the mighty name of Jesus. Kuna vijana walikuwa na maono na vision na kazi kubwa za mamilioni ya pesa, lakini wakakuta kama kitu kimepotea, kama zile mipango haiendi. Bwana anaambia warudie tena, wajue mimi nimesema nao, maana kuna malaika wa kufanikisha wanakwenda pamoja na wewe, na ile roho ya mauti, ile roho ya uharibifu iliyonenewa inavunjika, na utawaona maadui zako wakijisalimisha kwako na wengine wakileta umbea kwako, lakini unapita kwa njia ya ajabu, malaika wanakufanikisha. Hata naona hilo soko la biashara yako linafunguliwa, hiyo njia ya kutoka nje ya nchi inakuwa wazi in the mighty name of Jesus. Hiyo njia ya kutoka ambayo imezuiliwa muda mrefu kwa visa vyako inatoka. Yale mateso ambayo umekumbana nao kazini yanaondoka in the mighty name of Jesus. Wewe nani? Uachwe.
Niache mimi. Niache nimekwambia.
Kuna shida gani?
Niache. Maagano yangu ni mengi sana. Maagano yangu ni makubwa mno.
Eh?
Ni mengi mno.
Mengi mno.
Mtoto nimemfunga akiwa mdogo huyu.
Eh?
Hawezi kufanikiwa.
Eh?
Nyota yake tumeshika.
Umemshika?
Hawezi kuolewa kwanza.
Eh?
Hivi unaelewa ninachokisema? Kuolewa haolewi huyu. Hawezi kufanikiwa.
Eh?
Hawezi, yaani huyu ni nyota ya familia. Ndio mimi nikwambie sasa.
Umemkuta master amekuja? Umemsikia Yesu anavyosema?
Haiwezi
Yeye ni mgeni rasmi leo, anakwenda kuolewa. Anafunguka.
Hapana.
Eh?
Nimewafunga ndugu zake na nimewafarakanisha.
Eh? Leo huyo anafunguliwa na ndugu zake wanafunguka na faraka zinaondoka, watatafutana na kukaa pamoja.
Shetani. Tumemvalisha mapete, tuna maagano yetu, tunazo sadaka.
Biblia inasema hivi katika kitabu cha Zaburi sura ya 2 mstari ule wa kwanza, Biblia inasema Mungu ameketi mbinguni kwenye kiti cha enzi anacheka. Ninaona kicheko cha maadui wanachekwa. Bye bye. Wao waliowafunga watu bye bye. Bye bye.
Tuache.
Bye bye. Kwa heri, kwa heri, kwa heri, kwa heri. Huyo, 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 bye.
Yeye ni Mungu wa miungu. Yasiyowezekana kwa wanadamu yanawezekana kwake. Hakuna lisilowezekana kwa Mungu aliye hai. Mwabudu Bwana, mwabudu Bwana, mwabudu Bwana kwa uzuri wa utakatifu wake. Liinue jina lake, liinue jina lake, maana ndilo jina litupasalo kuokolewa kwalo. Haleluya.
Vizuizi vimeondolewa na Bwana Yesu atakutangulia kwa uwezo wa malaika wako kukufanikisha njia zako na maono yako katika jina la Yesu. Nenda ukapokee sawasawa na haja ya moyo wako katika jina la Yesu.
Kama hujampa Yesu maisha yako awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, unaweza ukawa ni Mkristo na unaenda kanisani, lakini Yesu Kristo hajawa Bwana na Mwokozi. Ama mwanzo ulitembea vizuri na Yesu kwa njia ya wokovu, lakini mwisho ukakutana na mambo njiani, ukaacha imani ya wokovu. Mrudie Yesu. Biblia inasema ukimkiri Yesu kwa kinywa chako na kuamini moyoni mwako utaokoka. Kwa kinywa mtu ukiri hata kupata haki, na kwa moyo huamini hata kupata wokovu. Na kama uko tayari utakuja mbele. Neno la Mungu linasema kwa Wakorinto, tumepewa neno la upatanisho. Umepewa kibali kwenye madhabahu cha kukupatanisha. Dhambi zenu zijapokuwa nyekundu kama bendera, zitakuwa nyeupe kama sufi. Asante kwa kunisikiliza. Sema maneno haya kutoka rohoni mwako. Sema, Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Mimi ni mwenye dhambi na sitaweza bila wewe. Uliyekuja kuokoa ulimwengu, niokoe na mimi Bwana. Nimeamini kwamba wewe ni mwana wa Mungu aliye hai. Nisamehe dhambi zangu zote na uliandike jina langu katika kitabu cha uzima na pia katika kitanga cha mikono yako, na ulifute jina langu katika kitabu cha hukumu. Bwana Yesu, uwe Bwana na Mwokozi na kiongozi na mchungaji katika maisha yangu yote. Ninakupokea Bwana. Asante kwa kunisamehe dhambi zangu. Asante kwa kuniokoa. Kamwe sitarudi nyuma tena. Nitakutumikia katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kwa sala hii fupi umeokoka. Usitende dhambi tena.
Ni mwaka wa kufutwa machozi, ni mwaka wa kupewa furaha.
Kufunguliwa na kutoka kwenye vifungo vya laana. Kwa mara nyingine, kamati ya maandalizi ya huduma chini ya mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe imekuandalia semina ya kufunguliwa jijini Arusha. Ndiyo, mtumishi wa Mungu Askofu Elibariki Sumbe atasimama kwa siku 4 akifundisha.
Yesu Kristo amenipa mamlaka. Laana ikiwepo inavunjika, magonjwa yakiwepo yanavunjika, mauti zinaondoka, kila kisasi kinaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Na Yesu Kristo atakuwepo kufungua watu waliofungwa na laana za kila namna, akimtumia mtumishi wake Askofu Elibariki Sumbe.
Hata kama wamekufunga nafsi yako, sasa nafungua nafsi yako na laana za magonjwa uliotamkiwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaharibu hiyo nguvu. Kama
Semina hii itafanyika katika kanisa la Vuka Yordani lililopo Kisongo Waya, Arusha, Tanzania, kuanzia tarehe 15 hadi tarehe 18 mwezi wa 5 mwaka 2024. Muda ni kuanzia saa 8 kamili mchana na kuendelea. Kumbuka, ni siku 4 za kufunguliwa na kuwekwa huru, maana huu ni mwaka wa kufutwa machozi na kupewa furaha na Mungu.
Farao, achilia maisha ya watu hawa. Kama hawa wanavyofunguliwa, nawe achilia watu hawa wafunguliwe.
Popote ulipo, bila kujali imani ya dini yako, unakaribishwa. Mawasiliano ni 0782 550 710 na 0745 489 440. Unaposikia tangazo hili, mjulishe na mwingine. Watu wote mnakaribishwa.
Huu ni mwaka wa kufutwa machozi,